Yes, of course, tumebakiwa na siku chache kusubiria mechi kati ya Dar es Salaam Young Africans kumkaribisha Almerrikh katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam kwa matajiri wa Azam ilipo pale Mbagala Chamazi. Mchezo huo huenda ukachezwa saa 1 kamili usiku. Tunafahamu kabisa ubora wa Dar es Salaam Young Africans walivyofanya vizuri kule nchini Rwanda. Tulishuhudia mechi ndani ya dakika 90, ikizungumzia dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili, Dar es Salaam Young Africans ilivyofanya vizuri huku akiwa na magoli mawili, lakini pia Almerrikh akiwa na magoli 0. Wachambuzi wengi wamekuwa wakiingia kongole ama wamekuwa wakipigia kongole Almerrikh kwa sababu wameonyesha kiwango kikubwa, lakini pia Dar es Salaam Young Africans imemzidi uwezo Almerrikh kutokana na upande ambao wameuchagua, lakini pia vitu ambavyo wanavyo ni vitu ambavyo unique kupitia kocha wao mpya kutoka Argentina. Hapa si mwingine bali namzungumzia Miguel Gamondi ambaye amefanya vizuri na ni miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri NBC Premier League, inamtambua kwamba ni kocha bora wa ligi, yuko vizuri kule, ama mchezaji bora wa ligi ni Maxi Mpia Nzengeli. Sasa niko na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Mastaa hawa wa Yanga wanamchanganya kocha wa Almerrikh, nikimzungumzia Osama Nabie. Sasa mastaa wa Yanga wapo kambini wakiwa wamevaa sura ya kazi, akili zikiwa kwenye dakika 90 za mchezo za mechi ya marudiano ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Almerrikh. Mwana bana, lakini kuna habari inayomfanya kocha Miguel Gamondi achore ramani vizuri ili kutibu hesabu za Wasudani hao. Almerrikh waliopasuka mabao 2-0 katika mechi ya nyumbani ilipovaana na Yanga kwenye uwanja wa Kigali Pele Stadium, zamani unaitwa Nyamirambo, jijini Kigali nchini Rwanda. Lakini kuna kumbe benchi la ufundi la timu hiyo liliondoka na majina ya nyota wa Yanga wakiwemo Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki ili kuwasoma. Kocha wa Almerrikh Osama Nabie aliambia Mwanaspoti kuwa wakati wamebakiza siku chache kabla ya kutua nchini kurudiana na Yanga, kwa sasa wanaumiza kichwa ni jinsi gani waje kupindua matokeo ya kipigo cha awali na kwamba hawatapaki basi, ila wamepanga kushambulia na kuwakabili mastaa wa Yanga kibabe. Nabie alisema katika maandalizi yao ya mwisho kabla ya kutua nchini kucheza na Yanga wanajipanga kupindua matokeo hayo, lakini haoni kama kupaki basi itakuwa ni njia sahihi kwao na kwamba watajiandaa kucheza kwa nidhamu kubwa eneo la ulinzi kutokana na ukali wa mastaa wa Yanga walioweka rekodi Kigali. Wanabana, tunafahamu kabisa Dar es Salaam Young Africans ilivyo pamba moto pale nchini Rwanda, mji wao wa Kigali, katika uwanja wa Kigali Pele Stadium ambapo zamani ulikuwa unaitwa Nyamirambo. Tunafahamu kabisa full house ilikuwa kubwa sana, tulishuhudia mtanange mzito kweli kweli, nikizungumzia dakika 45 za mwanzo, lakini pia dakika 45 za pili ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli, huku wakiwa na goli 2-0. Tunafahamu kabisa walifanya vizuri katika hatua ya hapa na pale. Sasa Yanga ilikuwa haijawahi kupata ushindi mbele ya Almerrikh katika michuano ya CAF tangu 1973 na hayata kwenye michuano ya klabu bingwa kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, sasa Kagame Cup. Hivyo ushindi wa Kigali ni wa kwanza na kukaribia kuvunja unyonge wa miaka 25 iliyopita bila kutinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kufanya mara ya mwisho mwaka 1998. Bana, Almerrikh itakutana na Yanga Jumamosi ya Septemba 30 kwenye uwanja wa Azam Complex. Ina mlima wa kutakiwa kushinda magoli 3-0 ili kupindua matokeo hayo ya awali, lakini kikwazo ni kasi ya nyota wa Yanga wakiongozwa na Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, Clementmzize na wengineo. Ni kitu kinachomchanganya Nabie ambaye kocha mkuu wa klabu ya nikizungumzia klabu ya Almerrikh ya kutokea kule nchini Sudani.
Sidhani kama kuna nanukuu, sidhani kama kukaa nyuma itakuwa ni kitu sahihi kwetu. Tunahitaji ushindi, tukisema tukae nyuma itakuwa ni kama tunaulinda ushindi wa upinzani wetu. Tutakuja na akili ya kutafuta ushindi kwa vile hatuna cha kupoteza, alisema kocha mkuu wa Almerrikh Osama Nabie, na kuongeza, kitu muhimu kwetu tunatakiwa kuwa makini na kucheza kwa nidhamu kubwa eneo la ulinzi, kwani Yanga ina wachezaji wenye kasi na wajanja. Hii ni mechi iliyoshikilia hatima yetu kubaki au kwenda. Najua wapinzani wetu wanakuwa bora sana wanapocheza nyumbani, lakini huu ni mchezo wa soka, lolote linaweza kutokea. Yes, kocha huyo raia wa Misri aliongeza endapo vijana wake watafanikiwa kupata bao moja la mapema litakuwa ni mchango mkubwa kwao kwa kuwapa pressure wapinzani wao. Na nukuu kilichozungumziwa, hata wao walipokuja hapa walipopata bao la kwanza lilituchanganya sana na kutupunguza nguvu. Nafasi kama hiyo na sisi tunataka kuitumia, tunaendelea na maandalizi hayo kujaribu kufanya kitu tofauti. Mbinu hizo za Nabie ni kama mtego kwa Gamondi ambaye amekuwa akitaka kuona anacheza na timu inayoshambulia kuliko zile zinazopaki basi. Unaona bana? Yes, Gamondi akiwa mazoezini tayari ameshaanza kukiandaa kikosi chake kukabiliana na mazingira yoyote magumu, akiandaa mfumo wa kusaka mabao mengi kama kawaida yao, lakini akianza hesabu za kuongeza mbinu mbadala na kusaka mabao wakikutana na timu inayokaa nyuma. Gamondi amekuwa akianza kujaribu mifumo inayotumia mawinga kutoka mbele ili kuweza kufunga uwanja kutokea mbeleni, ikiwa ni njia ambayo iliwapa matokeo katika mchezo uliopita wa ligi dhidi ya Namungo ilipoibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuifanya timu hiyo ifikishe mabao 21 katika mechi 8 za mashindano, huku Maxi Mpia Nzengeli na Aziz Ki wakiongoza kufunga mabao 4 kila mmoja. Wachezaji wengine walioifunga Yanga mabao ni Kennedy Musonda na Clementmzize wenye mabao 3 kila mmoja, Pacome Hafiz Konkoni na Mudathir Yahya wenye mabao 2 kila mmoja, huku mabeki wao Yao Kouassi na Dickson Job kila mmoja amefunga bao moja moja kwenye mechi hizo 8 za mashindano, zikiwemo za Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika, kuonyesha safu ya mbele ya Yanga haitabiliki kujua ni mchezaji gani atatupia kambani, kwani haimtegemei mchezaji mmoja hapo katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans. Naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Na cheka katika upande wa comment, pengine una kipi ambacho kumwambia kocha wa Al Merrikh, nikimzungumzia Osama Nabie kutokea Misri, lakini pia yeye ndio kocha mkuu wa Al Merrikh kutokea pale nchini Sudani. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi.